Jua la utosi la magonjwa, jua la utosi la kusalitiwa, jua la utosi la kukosa chakula na maji, jua la utosi la kukosa ajira, jua la utosi la mateso ya kila namna. Oh, umejaribu kukimbilia kwa wanadamu, hujapata msaada. Kila mmoja anasema pambana na hali yako. Leo ninayo habari njema ya kwamba yuko Mungu juu mbinguni, yeye ana mkono wa kuume na chini yake kuko na uvuli, na huo uvuli unaweza kujificha ukiamua ndani ya moyo wako ya kwamba Bwana, sina pa kukimbilia, sina kwa kwenda tena, nimeamua kukimbilia wewe, nimeamua kuja kwako, nimeamua kuacha dhambi, kuacha ya dunia, nimekosa msaada, nimeamua kuja kwako. Bwana atakutunza kama mboni ya jicho. Bwana atakuficha chini ya uvuli wa mkono wake wa kuume. Haleluya. Haleluya! Uvulini mwa Bwana kuna ulinzi, uko ulinzi kwenye uvuli wa Bwana. Ondoka kwenye hilo jua la utosi lililokupiga, ondoka kwenye hilo jua la utosi linalokutesa, ondoka kwenye hiyo tabu, ondoka kwenye huko kuungua, kimbilia kwa Bwana, uko msaada. Uvulini mwa Mungu kuna ulinzi. Bwana na akupe ulinzi katika tabu yako, mlilie Bwana leo. Katika shida yako mlilie Bwana leo. Bwana anao uvuli, anao uvuli. Ninakumbuka tukiwa tukilima mashamba huko kijijini, baada ya kulima jua la utosi, hata mnapopata muda wa kula chakula, mnaukaribia mti ulio karibu, mnaketi chini ya kivuli cha mti, mnapata pumziko, mnakula, mnapata nguvu tena. Uvulini mwa Bwana uko uwezekano wa kutengeneza nguvu tena. Vijana watazimia na kuchoka, lakini wale wanaomgoja Bwana, wale wanaojua kukaa uvulini mwa Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kwa mbawa kama tai. Niko hapa nikuambie mtu wa Mungu ya kwamba kwenye uvuli wa Mungu hapo kuna ulinzi. Zaburi ya 121 ule mstari wa 5 anasema, Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Bwana ni uvuli, Bwana ni uvuli. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Mstari wa 5, Bwana ndiye mlinzi wako. Zaburi ya 121 mstari wa 5, Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Haleluya! Bwana ni ulinzi wako, Bwana ni uvuli wako. Anasema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Kwa nini? Kwa sababu umekaa chini ya uvuli wa Bwana, uvulini mwa Bwana, uweponi mwa Bwana. Oh, ukikaa hapo, hata jua liwake vipi, hata magumu yaje vipi, hata maji yaje kama yafurikayo, lakini ukakaa kwenye uwepo wa Bwana. Maandiko yanasema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku, maana Bwana Mungu wako amekuwekea uvuli kwa mkono wake wa kuume. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, wewe ambaye unapita kwenye jua kali, wewe ambaye unapita kwenye tabu, shida, mateso